Mpenzi watizamaji, mambo vipi? Kama kawaida, hii ndo sehemu pekee ambayo unaweza ukapata stori zote kubwa ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Kwa siku ya leo nimewasogezea stori ambayo inahusu mastaa ambao wamechagua kuzaa mwaka huu wa 2020 kibongobongo. Wapo wengi, nimekutajia baadhi tu ambao wametengeneza headline kama zote kwa siku za hivi karibuni, tukianza na Queen Darleen ambaye amejifungua jana tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka wa 2020, na imekuwa ni siku kubwa sana kwake Queen Darleen na mumewe Isiaka Mtoro, na wametengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii baada ya wao kushare ujumbe wa kuhusiana na wao kupata mtoto. Of course, Queen Darleen kwa muda mrefu alikuwa akificha ujauzito wake, lakini baadaye aliweza kuweka wazi, na ilikuwa ni siku ya tukio la usiku wa kwake Zuchu, naye pia akaweka wazi kuhusiana na ujauzito wake na akatengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia juzi kati akafanya baby shower kwa ajili ya mtoto wake, lakini finally siku ya jana akaweza kujifungua mtoto wake wa kwanza kwa mumewe, japo kwake yeye kwa upande wake ni mtoto wa pili, kwa tayari ana kijana mwingine mkubwa tu. Huyu mtoto aliyempata ni wa pili. Na mwingine ambaye pia ametengeneza headline ni Poshy Queen, mrembo ambaye amekuwa akitikisa headline za mitandao kila mara, kwa sababu ni mtu ambaye amewahi kusemekana ametoka kimapenzi na Diamond Platnumz, na wengi baada ya kusikia na ujauzito walijua ni wa Diamond Platnumz, lakini baadaye akamtambulisha mpenzi wake, mchumba wake ambaye alimvalisha pete, na ndipo tukauona pia ujauzito wake. Na juzi jana hivi ameweza kufanya baby shower na tumbo tayari limekuwa kubwa kabisa, na muda wowote kuanzia hivi sasa tunavyoongea anaweza kushusha mrembo Poshy Queen mtoto. Though pia kuna watu ambao wanasema atajifungua mapacha kwa sababu tumbo lake design fulani kama kubwa sana, na hivyo wengi wanatarajia ajifungue mapacha, huku akimpongeza Mnigeria kwa kuweza kumtuliza Poshy Queen, mrembo ambaye alikuwa akitengeneza headline kama zote. Mwingine pia ambaye amechagua kuzaa mwaka huu wa 2020 si mwingine bali Aunty Ezekiel, ambaye pia kwa nafasi yake alificha sana kuhusiana na ujauzito wake, lakini kama kawaida wambea wakanyapia nyapia wakamprovoki bibie Aunty Ezekiel ambaye aliamua kuweka wazi kuhusiana na ujauzito wake baada ya stori kuwa mingi sana kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilihusisha ujauzito wa kwake Aunty Ezekiel, wengine wakisema ye mwenyewe binafsi hamfahamu baba wa mtoto wake. So kukakuwepo na stori nyingi sana ambazo zilichangia Aunty Ezekiel kuamua kuanika wazi kuhusiana na ujauzito wake ambao mpaka sasa hivi ni mkubwa tu na anatarajia kujifungua muda wowote kuanzia hivi sasa tunavyoongea. Pia tumpe hongera Aunty Ezekiel naye kwa kuchagua kuzaa 2020. Mwingine bana ambaye amechagua pia kuzaa kwa mwaka huu wa 2020 si mwingine bali Jacqueline Wolper, mrembo ambaye alitengeneza headline sana siku chache zilizopita baada ya yeye kuingia kwenye bifu zito sana na Harmonize ambaye aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano, lakini baadaye akaweka wazi kile ambacho kilitokea kwenye mahusiano yao, kitu ambayo pia ilimdisappoint Harmonize na ambaye aliamua kuweka wazi kile ambacho kilitokea. So kukawepo na vitu vingi sana ambavyo pia vilimpelekea yeye Jacqueline Wolper kuamua kulianika penzi lake yeye na mwanaume ambaye anatoka naye kimapenzi kwa hivi sasa akifahamika kwa jina la Rich Mitindo. Lakini pia Juma Lokole, moja pia kati ya watu wa karibu sana wa kwake Jacqueline Wolper, akaamua kumwaga mboga na ugali juu baada ya kuanika wazi kabisa kwamba Jacqueline Wolper ni mjamzito na ana ujauzito wa Rich Mitindo na anatarajia kujifungua muda wa hivi karibuni. So kukawepo na stori nyingi sana kuhusiana na hicho kitu cha kwake bibie Jacqueline Wolper ambacho kimetengeneza headline sana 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 kwenye mitandao ya kijamii, na hivi sasa bado hajaweka wazi kabisa kuhusiana na ujauzito wake, lakini tayari ni stori ambazo zipo sana na zinaendelea kutengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwake bibie Jacqueline Wolper. Mwingine tena ambaye amechagua kuzaa kwa mwaka huu wa 2020 si mwingine bali ni Ndauka ambaye juzi kati tu alifunga ndoa na mumewe na kukakuwepo na stori mengi sana, lakini pia juzi kati akawa amepiga picha yake moja hivi na watu wakatia mashaka sana baada ya kuonekana amegain weight sana, lakini baadaye siku kadhaa mbele tukaona baby shower ya kwake bibie Rose Ndauka akisherekea kutarajia kupata mtoto, lakini pia finally juzi kati wakashare habari za wao kupata mtoto na wakapata hongera kutoka kwa watu mbalimbali wakiwapongeza kwa kile. Mwingine ambaye amechagua kuzaa ni Sara wa Harmonize ambaye ni mke kabisa halali wa Harmonize ambaye wamekuwa wakitengeneza headline za kutosha tu, lakini pia walishare kuhusiana na yeye kuzaa na ikawa ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kilitengeneza headline siku kadhaa zilizopita. Mwingine ambaye amechagua kuzaa si mwingine bali bibie Esma Platnumz ambaye alifunga ndoa siku chache zilizopita akiwa mke wa tatu, na kukakuwepo na stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ambazo ziliendelea kumhusu bibie Esma Platnumz na vitu kama hizo. Lakini pia tunafahamu kumekuwepo na stori ambazo nyingi sana zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Esma Platnumz kuwa kwenye ugomvi mzito sana na mumewe ambaye ni Msizwa. Lakini pamoja na tofauti ambazo wapo nazo, tayari inasemekana Esma ana ujauzito mkubwa tu, japokuwa tayari mpaka hivi sasa anaishi nyumbani kwao kwa mama yake mzazi. Vipo vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kila kitu. Kikubwa ni kwako wewe mtizamaji kuendelea kustiki na sisi kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako wa kwanza kuzipata update tutakapoposti habari yoyote mpya. Like, comment na share.